Februari 1 mwaka huu 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Bwana Wizara ya Fedha, Wizara ya Mipango na Uwekezaji na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwezesha na kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sera ya mitaala mipya ya elimu ili ilete matokeo yaliyokusudiwa katika kuimarisha sekta ya elimu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa tamko hilo wakati wa hafla ya uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Mrisho Kikwete. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mabadiliko na kukua kwa kasi kwa teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, kunaweza kuwa na mchango chanya au hasi kutokana na namna jamii itakavyojipanga. Hivyo, ili kuendana na mabadiliko hayo, ni lazima kutumia TEHAMA kutoa elimu kwa urahisi na kuandaa vijana wetu kuwa na taaluma na ujuzi wa taaluma zinazoendana na mageuzi ya TEHAMA bila kuathiri maadili ya vijana hao. Vile vile, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali haina budi kuwa na maandalizi ya kutosha kwa kuinua viwango vya ubora wa elimu na kuandaa vijana vizuri zaidi ili waweze kumudu stadi muhimu zitakazowawezesha kujiajiri ama kuajiriwa pamoja na kuwajengea ujasiri na kuweza kujiamini. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema dhamira ya kufanya mabadiliko katika sera ni kumwandaa kijana anayejiamini na mwenye nyenzo stahiki za kukabiliana na ushindani wa kikanda na kimataifa ili kwa kutumia utajiri wa rasilimali zetu aweze kunufaika kiuchumi. Lakini aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa kupitia sera ya elimu iliyoboreshwa, mwanafunzi amalizapo shule ya sekondari atakuwa na ujuzi na stadi zitakazomwezesha kutoa mchango kiuchumi kwa jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Sera iliyoboreshwa pia italeta somo la ujasiriamali ambalo litakuwa la lazima kwa kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne kwa lengo la kumwandaa mwanafunzi kupata misingi ya biashara ili akiamua kujiajiri kwa kutumia stadi alizopata shuleni aweze kufanya shughuli zake akiwa na maarifa ya kibiashara ili apate manufaa zaidi. Vile vile, ili kumwandaa kijana kushindana kikanda na kimataifa, wanafunzi watajifunza lugha mbalimbali za kimataifa ikiwemo Kichina, Kifaransa na Kiarabu ambazo zitawapa umahiri wa lugha. Watapata nyenzo muhimu ya mawasiliano na kuwawezesha kufanya biashara kikanda na kimataifa bila kikwazo cha lugha, na zitawafungulia fursa mbalimbali zitokanazo na utandawazi. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali itapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini ili kuipa hadhi inayostahiki, kwa kuwa kada hiyo ndiyo msingi wa taaluma zote, pamoja na kuendelea kuajiri walimu wenye sifa na kuwapa mafunzo stahiki ili waendane na mwelekeo wa sera mpya. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.